Watu walio na ulemavu katika kaunti ya Kiambu wanatarajiwa kunufaika kutokana na asilimia 30 ya zabuni pindi mswada uliowasilishwa katika bunge la kaunti ya Kiambu utakapopitishwa kuwa sheria. Akiongea baada ya kukutana na zaidi ya watu 1,000 walio na ulemavu katika eneo hilo, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi alisema hatua hiyo inanuiwa kuwafadhili kifedha watu walio na ulemavu kupitia utoaji zabuni. Wakati huo huo, gavana Wamatangi alihimiza wawakilishi wadi katika eneo hilo kuharakisha mchakato wa kupitisha mswada huo kuhakikisha watu walio na ulemavu wanafurahia fursa sawa kwa mujibu wa katiba.
The relevant department, there is the Department of Procurement, to ensure that as the governor has directed, the people with disabilities will be considered to do the supplies and the contracts within the county government of Kiambu.
We are going to be having a budget for them, and that budget is what is going to be helping them into buying assistance devices and wheelchairs and any other items that they will need in the course of the year.
Mahali tunafaa kusaidia na kushikilia mmoja wetu ambaye anaishi kwa hali kama nyinyi, lazima tutamshikilia. Na kwa hivyo hayo maombi yote yenye mmeomba, kuanzia hiyo mambo yenye tumesema ya basari, hiyo basari tulikuwa tunaweka kando ya walemavu, sasa tuweke kando, na niwafahamisha kwamba basari tuliongeza. Kwa hivyo sasa mtapata ikiwa zaidi ya vile mlikuwa mnapata.
Tunafurahia pamoja, tunasherehekea pamoja.